Is to make it to the Paris 2024.
So it's official that the Africa Games will not take place simply because the hosting nation, which was expected to be Ghana, don't have the adequate facility to be able to make that become a reality. But talking about those games, sitting volleyball Kenyan team also wanted to make a statement and they also wanted to make a mark. So they will not be going to the African Championship. They're taking a break, 10 days break, but they're saying when they come back, then they'll try as much as possible to sharpen their arsenal because they know there is a Paralympics ticket that is up for grabs.
Unajua ndiyo imekuja kwa mshtuko, lakini unajua hiyo ni hali ya sports. But all in all we are disappointed, but then again in the long run imetusaidia sababu tuna prepare kwa event inakuja November kule Egypt, na hiyo ndio event ya maana zaidi sababu hiyo ni qualifiers ya Olympics ya next year in Paris 2024 July. So I think it is actually a blessing in disguise, sababu imetupea time tuka prepare. Challenge moja kubwa ya timu ya Kenya, tumekuwa hatujapata enough preparation kabla tuende kwa event. So I think this time tume prepare vizuri, in as much as hiyo imekuwa a shock to most of us, but we are breaking for a short while and then we'll be back again more stronger, sababu tutakuwa tunajua tuna aim. So sababu sahii officials wetu wametuguarantee kwamba tuna travel kwenda Egypt. So I believe players wakirudi watakuwa na motisha zaidi. So you can imagine what the results will be better, the team will be more prepared, and I think we'll make our country proud.
Mazoezi imekuwa poa kabisa, watu wamejituma kweli kweli. Pia makoches wetu wametuonyesha ile mambo mingi yenye hata hatukuwa tunajua kama tunaweza. Saa hii hakuna mtu hawezi hapa. Kabisa kabisa.
Kikubwa ambacho mmeboresha?
Kikubwa ambacho tumeboresha ni kwa uwanja. Tukikuja hapo kwa uwanja, kuna wale wenye hata wangeweza kutoss ball. Saa hii anakupiga na mpira mpaka ukimwona anaenda kupewa mpira unajificha huko nyuma.
Motisha ya wachezaji saa hii naweza sema hata iko juu zaidi, kwa sababu tulikuwa tunahitaji nafasi zaidi ya kuendelea kuwaboresha. Tungekuwa tayari tumeingia kwa mashindano, bado kuna mwanya fulani ambao tunaweza boresha kila kitu ambacho hakijakamilika. Kama vile nilivyosema hapo awali, hii ilikuwa tu ni phase 1 ya kuleta wachezaji wote kutoka Kenya mzima, kuwaunganisha pamoja, waelewane, washikane, yani wakuwa wameingiliana mzuri. Sasa kile kilikuwa kimebaki ni kuhakikisha wanajua kile wanachocheza, formation na playing system. Kama tungekuwa tayari tumeenda kwa mashindano, hatungepata nafasi ya kufanya hivyo. Kwa hivyo hii nafasi ambayo tumepata, tunataka kuimarisha yani kikosi chetu hata zaidi, na nina matumaini ya kwamba tutakapotoka nje kuenda kuanza mashindano itakuwa ni mfululizo mpaka Paris, France mwaka ujao.
We've received communications, but it's not finalized. The local organizing committee from Ghana are yet to give us the final verdict on whether the classifiers that had been reached out will indeed come on board or if they declined. You can imagine in Africa we only have 2 classifiers, and yet in essence an event of this magnitude requires 5 of them. So those are some of the things that challenge us as a Paralympic Committee. We pray that moving forward, the African Paralympic